Dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. Our mama, I just sing this song for you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. For the things you dey do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still dey pray for me, the sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama. God bless you, oh mama. Nyame nhyira wo, oh mama. God bless you, oh mama. Mama, yeah, mama. God bless you, oh mama. Nyame nhyira wo, oh mama. God bless you, oh mama. Mama, you the first one. See the way you hustle for my kids. 9 months for the belly no be easy, but you endure the pain for my sake. One try me fake. Umrenie, eh, eh. Mama, umrenie, eh, eh, eh. Umrenie, eh, eh. You ain't in a umrenie, eh, eh, eh. Oh, oh, mama, God bless you, oh mama. Nyame nhyira wo, mama. God bless you, oh mama. Mama, hey, mama. God bless you, oh mama. Nyame nhyira wo, mama. God bless you, oh mama. For the things you dey do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still dey pray for me, the sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama. Mama, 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 yeah, mama. God bless you, mama.
Kabisa na very clean. Asante sana, pongezi.
Agizo lake Bwana linasema,
Asante kwa wimbo mzuri. Na katika darasa langu nilikuwa na wanafunzi 13, mimi nikiwa ndani. Wanapoendelea kujiandaa, kuna wanne wetu ambao watatueleza mawili matatu kuhusu kitabu ambacho tulikuwa tunajifunza. Kitabu kilikuwa ni cha Tabia Njema. Kwa hivyo naomba wakati huu niwaalike wale wamama wanne wasonge pale mbele hatua moja. Tutaanza na wale wa kutueleza kuhusu kitabu, alafu tutafuata yule ataeleza kuhusu leso, na mwisho ataelezea kuhusu ushonaji. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kulingana na kitabu ya Tabia Njema, tuliweza kujifunza mambo mengi, na among hizo vitu tulijifunza, moja ni kuhusu kuwa mkamilifu kama mwanamke mwenye tabia njema. Kama mwanamke unafaa kuwa umekamilika, uhusiano wako na watu wengine wache uwe ni uhusiano mzuri, uwe mwenye baraka, mwenye kunyenyekea na mwenye kuonyesha upendo kwa watu wengine. Ingine ni kuwa umekomaa kiroho, kimwili na kiakili. Wacha kuongea kwako, matendo yako yakamfurahishe Mungu, na wacha wale watu wengine wakaone ya kwamba huyu ni mwanamke mwenye tabia njema na mwenye akomaa. Ingine ni kuhusu venye unajibeba mbele ya watu wengine katika mikutano, hata katika kanisani. Wacha matendo yako yawe ni matendo yanayofurahisha Mungu. Hata venye unaongea, wacha uongee kama mtu mwenye amekomaa na kama mama mwenye tabia njema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naongezea yenye zangu ameongea. Kuna tukuwe na tabia njema tunapokuwa kazini. Hivi ni kusema kama wamama tunapokuwa tunaenda kazi, tukuwe tunaonyesha wamama wale wengine tukuwe mfano mwema. Si saa zile kuna shida hatufai kuwa ndani, tunafaa tuwe mfano mwema, kielelezo chema tunapokuwa kazini. Ile ingine ni tukubali makosa tunapokuwa nyumbani zetu. Tunakaa pamoja na wazee wetu, tunaelewana, tunasikizana vizuri. Kama ni mzee wangu amekosea, tunaelewana. Kama ni mimi nimekosea, tunaelewana. Na Mungu atamiliki baraka kwetu. Ile ingine ya tatu ni tukubali kubadilika. Marafiki, mienendo yetu tukue tofauti na watu wa hii dunia. Tukue tofauti na marafiki wenye nilikuwa na shida na wao kitambo, nisiwe na shida na wao, niwe kielelezo chema. Wengine hawajaokoka, wengine wameokoka. Kwa hivyo tushinde, tukue na wale wameokoka, kielelezo chema. Mienendo yetu ikuwe mienendo mzuri, si mienendo ya watu wa dunia. Tukitembea pale nje, labda ni rafiki yangu hapa kazi, tunatembea na yeye, tunasikia hao mama wanatembea pamoja, wanaenda kanisa pamoja, si watu wabaya. Lakini tukikaa na watu wa dunia hatutabadilika. Tuwe kielelezo chema. Lengo ya kitabu ni tukue na hekima, tuwe watu wamekomaa akili, usifikirie kama watoto. Barikiwa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kama mama wa ushirika na wamama wengine ambao mmekaa pale, kunao somo lenu hapa. Kila mwanamke ambaye anajiita mama lazima awe na kitu inaitwa leso. Ukiangalia hapa tunao leso. Hii leso tulifanya kuinunua na tukaweka hii leso tuliinunua, na wakati tulinunua, ukituangalia pia tuko na mbaji. Hii mbaji ni mfano wa ile tumeweka pale, at least tuendanishe na mstari wetu wa kikundi kama wamama. Kwa hivyo nahimiza kila mama amekaa pale, kama hujajiunga na ushirika. Hapa tunao masomo mengi, tunajifunza vitu mingi za nyumbani.
Tunajifunza vitu nyingi za kujenga boma zetu. Kwa hivyo ni vizuri kama wamama, kujeni tujiunge, tusome mengi tukiwa pamoja. Ukiangalia kwa hii mstari yetu inatuambia, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Ukiwa pale pale kama mama ama mimi kama mama, tuwe mfano na kielelezo chema wakati tunaotenda mambo. Tutende kwamba tunamuogopa Mungu, tutende kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila jambo analotutendea. Kwa hivyo nawaomba wamama ambao mko pale, mtujoin ili tuweze kufanya hii kazi ya Mungu tukiwa pamoja. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pia nasi tujambo. Sisi kama wamama pia tulikuwa tunafanya kazi ya CBC. Mkiangalia hapa kuna vitambaa ambazo tumeshona kutumia mikono yetu. Tunashukuru walimu wetu maana wametufunza mambo mengi kama hii ya kushona vitambaa hapa. Sisi sasa kama wamama hatutakimbia sokoni tununue vitambaa. Tutakaa chini tushone vitambaa, tutayarishe nyumba zetu zikuwe nyumba zenye ni nyumba smart. So tunawahimiza nyinyi wamama wenye mmekaa hapo, mkuje muungane na sisi tuwafunze vitu kama hizi. Juu saa hii tukiangalia maisha imekuwa juu sana, na si vizuri kila saa tunatoa pesa tunakimbia tunaenda tunanunua vitambaa kwa duka, ila hali tuko na mikono ambayo tunaweza itumia na kutengeneza vitu kama hizi. Karibuni. Asante sana, Mungu awabariki na azidi kuwanemia. Wakati huu naomba walimu wangu wakuu wawili akaribia hapa mbele. Ni nyinyi tu tunaangaliana. Naomba Mama Ndeno na Mama Ndeno mkubwa waje. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na hawa walimu na tuliona ni vyema leo tuzawadi walimu wetu kwa maana wametufunza. Tulianza tukiwa wanafunzi kama vile tulisema wakati ule mwingine, tukajifunza wenyewe, ikawa sasa hatuna mtu wa kutuangalia, lakini Mungu akatushikilia, akatupa walimu wazuri, wakatuelekeza, wakatufunza kuhusu tabia njema, wametufunza kuhusu wanawake wa Biblia na kidogo hatua kwa hatua, hivyo tunasonga mbele. Next lesson tutakuwa tunaangalia kitabu kinaitwa Mwanamke Mteule. Kwa hivyo siku ya leo kwa kutupandisha hiyo ngazi, naomba nasi tukawabarikishe ili mzidi kuwa baraka kwa walimu wengine. Asante.
Haleluya, tushangilieni kwa ajili ya walimu wetu wakuu. Tazama ile kazi wanaotufanyia na sisi leo twawabarikisha. Haleluya, makofi ziko wapi ndugu za Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Asifiwe Yesu.
Asante sana. Mungu wa neema awazidishie hiyo neema ya kufanya kazi ya Mungu, kwa maana silichukui kama ni jambo la kawaida. Namshukuru Mungu, niko na kila sababu ya kumwambia ni asante. Kwangu binafsi ni muujiza kufanya hii kazi. Kila Jumapili natoka Kitui nakuja hapa, na hivi sasa nikimaliza narudi Kitui. Kwa namwambia Mungu ni asante kwa neema, ni kwa maana imetosha. Tukiwa pale, naomba kumwalika Mama Michelle naye atuambie ako na yapi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametenda nasi. Tumekuwa katika hili darasa letu Inaitwa tabia, na tukajifunza lazima tukuwe na tabia njema, hata ya kushukuru Mungu na kushukuru wanadamu pia ni tabia njema. Sasa kama darasa la tabia njema, tumekuwa na mwalimu wetu, Mwalimu Lydia, amekuwa wa baraka kwetu. Unafikiria mahali Lydia anatoka? Anatoka Kitui, mwisho wa dunia huko juu, anakuja, anarudi, anatoka Mlolongo, anakuja ni kwa sababu ya hili darasa linaitwa tabia. Na sisi tukakaa chini na tukajiuliza tufanye nini? Tumemwombea, tumefanya mambo mengi, lakini pamoja na kumwombea, ningependa tuko na zawadi kidogo tunataka kumtunza, ndiposa tumpe nguvu ama tumpe moyo wa kukuja kila wakati. Na Lydia kwani peke yake, kuna mwenye anamwambianga pia wewe amka enda angalia darasa, anaitwa Ben. Ben na Lydia, kuja hapa tuwakabidhi ile zawadi tafadhali. Darasa letu nyinyi wote mkuje. Tunaomba kila mtu ashike mahali darasa la tabia tuwakabidhi. Ben. Mungu akutie moyo mwalimu wetu. Mungu asimame na wewe kila wakati. Tunakushukuru, tunakupenda. We all love you. We love you so much. May God bless you so. Amen.
Asante. Nimesikia furaha mpaka machozi imetoka. God bless you my students. I'm humble. Mungu wa mbingu awazidishie. Asante. Kwako mchungaji, tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mmeonaje? Si darasa ni nzuri? Si wako na tabia nzuri? Hata kutunza mwalimu, na anatoka Kitui, na huyo mwalimu ako bidii sana, mumuombee sana. Hata wakati alikuwa anasoma mwalimu alikuwa anatoka Kitui. Kwa hivyo nashukuru Upendo, mna kazi nzuri ya Bwana na Bwana wabariki sana. Wakati huu nafikiri wamemaliza, simuwawekee wimbo watoke vizuri vile wako na raha. Na ninaomba wamama tuko pale, hata kama uliolewa jana, we ni mama. Si jana ilikuwa Saturday na ukaolewa, we ni mama, ingia ushirika uone hii matunda. Si unaona vile wako smart, vile wako clean, wacha mambo mengine clean kutoka juu mpaka kichwa. Na uniform, msiseme walimu wako na tofauti. Hao wanafunzi walitunza uniform ya zamani na wako huru kununua the new uniform. Wanaenda tu polepole wanunue the new uniform wafanane na walimu. Sawa sawa. Na wakinunua the new uniform, tutaongea na mchungaji juu vitambaa tunaweza kuwafunga tena. Tubadilishe kitambaa, tubadilishe nguo. Last Sunday nilikuwa Mashimoni. Uzuri walikuwa wote wamebadilisha uniform. Kwa hivyo tuliwafunga wa kwanza maisha ya Petro na tukabadilisha kitambaa, wakawa na the new uniform. Kwa hivyo mtachelewa, endeni pole pole mnunue the new uniform. Asanteni.